Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa ni video ambayo inamuonesha akiwa ndani kwake pale huku akiwa anaimba sauti yake nyororo kabisa, sauti yake makini kabisa, sauti moja hivi ambayo kiukweli Waswahili wanasema ya kumtoa nyoka pangoni. Ametulia kweli kweli, mtoto anajua kuimba, anajua nini anakifanya by the way, au sio? So utakuwekea hapo video utaiangalia ambayo Zuchu kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, lakini pia baada ya pale nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na hii video ambayo Zuchu kaweza kuiposti huku akiwa anaimba, huku amevaa simple kabisa, amevaa kinyumbani nyumbani zaidi. Mtoto amewaka, ametulia na nini katika kivazi fulani hivi. Hiki ni kishati tu nadhani amevaa, lakini kwa hajavaa kisketi wala nini, ni kishati tu yo, alafu anaimba kwa hisia kweli kweli. So tumsikilize hapo
Your body next to mine, 'cause I can't go on leaving you I give my all, your love tonight. Baby, can you feel me? Imagine me, I can see you clearly. Sijui vinavyoendelea jamani, nimetoka ninacha kiklik kiklik, naenda kula usiku mwingi, mbinguni nitapewa mwili mpya, na niwe kibonge umo.
kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapa. Comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema anasema mpenzi na kumisi sana, mpenzi na kumisi sana. Huyu akaja akasema you look so cute and beautiful, kwa sasa kwamba wakutane tu, anasema kwamba wakutukane tu, but you are so cute damn. So huyu hapa anasema kwamba wakutukane tu, lakini Zuchu wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema my fashion queen, anasema kwamba mob love from Kenya. Yakaja akasema pia kwamba nakupenda sana. Yakaja akasema umeshika namba. Yakaja akasema we dada utaua, we dada utatuua. Yakaja akasema pia kwamba nakupenda sana role model wetu, kwa sababu kwamba nice. Yakaja akasema pia kwamba mfungo umeisha, sasa ni kukaa uchi tu, jestiri mtoto wa kike. So maana yake watu wanaona kwa kasheti ambako amekavaa. Yakaja akasema kwamba kwani nasemaje huyo? Anasema umependeza sana. Huyo akaja akasema fanya kazi, wacha kuimba matusi. Mimi niko nje ya nchi lakini nyimbo zako ni pendwa sana. Huyo akaja akasema I like it. Kwa sababu kwamba chapati, kwa sababu kwamba I love you Zuchu, lakini sijapata muda wa kukwambia na wala sipati muda wa kukwambia. So huyo hapa anasema anamzimikia kweli kweli Zuchu kila anapomuona, lakini ndio hivyo, nafasi ya kumwambia ndo hana. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umependeza sana shogangu. Huyo akaja akasema kwamba usisahau kumwomba Allah kujalia mwisho mwema. Yakaja akasema I look nice baby Zuchu. I look nice au ndo you look nice. Yakaja akasema my role model so smart than others. Yakaja akasema Allah mpe maisha marefu Zuchu na kupenda mno. Kasa kwamba kila hatua mwanangu dua. Yeah. Ndio hivyo. Yakaja akasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, wewe ni jembe. Kasa kwamba I love you. Anasema usisikilize propaganda za wadada wengine. Anasema kwamba wewe fanya kazi, jitume. Yakaja akasema nipe namba yako Zuchu, natamani niwasiliane na wewe. Yakaja akasema look so gorgeous. Kwa sababu kwamba umewaka mama la mama. Kwa sababu kwamba I love you more than my wife. Jamani. Eti I love you more than my wife. Haya bwana.
Huyu akaja akasema kwamba natamani kufika hapo ulipo dada, ila sina uwezo. Nimeazima simu, nahitaji msaada, niwe msanii wako, namba yangu ni hiyo. Asante sana and God bless you. So huyu hapa anasema anatamani kufika alipo Zuchu, lakini ndo hivyo hana uwezo, na anasema hata simu ambayo anayo ameiazima tu kwa mtu. Do, ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so pretty. Huyu akaja akasema kwamba usiridhike na hatua uliofikia, ongeza juhudi na kumtegemea Mwenyezi Mungu, maana wachawi ni wengi sana. Huyu akaja akasema I love you Zuchu, kwa sababu kwamba napenda mziki wako, napenda fashion yako and everything about you, kwa sababu kwamba nakupenda sana dada yangu kipenzi. Yakaja akasema umependeza sana, mashallah, umenoga. Yakaja akasema kwamba umenoga sana mwaya, you are so unique my dada, nakupenda sana, yani wanifurahisha sana Zuchu. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba nakupenda mno kama zaidi anavyokupenda zombi. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje, umetisha sana Zuchu, nakupenda sana na Mungu akupe maisha marefu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ameanza kunenepa jamani. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli Zuchu ameanza kunenepa, kwa sababu kwamba I love you Zuchu, you are role model, you are my role model. Yakaja akasema I love you more, kwamba I love you more, you are my role model. So kwamba the way ambavyo unaimba, the way uko na vibe, I like it and I like your couple, we pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba I love you Zuchu. Yakaja akasema mashallah mashallah, you're so cute Zuchu. Kwa sababu kwamba nice piece, very beautiful. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu mambo, wewe ni mrembo sana mashallah, naomba unisaidie mtaji dada, hata laki nitashukuru. Yeye mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mashallah mashallah mashallah, Zuchu kipenzi cha wote. Kwa sababu kwamba Zuchu mimi nakupenda mno, napenda pia na kapo yako wewe pamoja na Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu wewe ni mrembo sana, sema ndo hivyo ujitambui tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mio miss mio sister ndo nini hii jamani? Watu wanaandika sijui ni Kifaransa hiki, sijui nini hiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Zuchu wetu, anasema kwamba mimi nakupenda mno. Huyu akaja akasema kwamba tuishi sote kwa kumpendeza Allah siku zote za maisha yetu. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba Zuchu tunakupenda mno, fanya muziki wako na umuogope Mungu.